Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu wa mbinguni kuweza kutupa kibali kuweza kuwepo mahali hapa. Siku ya leo imekuwa ni siku ya kipekee na ambayo ni ya muhimu sana katika historia ya maisha yetu ya siasa. Kwa hiyo ndio maana nachukua nafasi hii kumshukuru sana Mungu kutupa nafasi kama hii. Ndugu mgeni rasmi, wewe nafikiri kwamba umekuwa sasa ni mwenyeji sana katika mkoa huu na hasa unapokuwa unatekeleza majukumu yako ukimsaidia RAS. Kwa hiyo ni maeneo mengi ambayo umekuwa ukienda ndani ya mkoa na sehemu zingine zote. Wewe ni shahidi ya kwamba katika halmashauri yetu ya wilaya Serengeti ni moja ya halmashauri ambazo zilikuwa zinafanya kazi gizani, kwamba waheshimiwa walikuwa wanafanya kazi lakini bila kuwa na mafunzo yote ya awali. Kwa hiyo unajua mgeni rasmi ya kwamba hawa madiwani ambao naona hapa 80% ni wapya. 80% ni wapya. Yaani waliorudi walikuwa ni wachache sana. Na tunaomba Mungu kwamba hilo kombora lisianguke tena, maana likianguka tena 80% wakapotea, wakarudi 20, maana yake sasa ni kilio. Lakini mimi naomba ya kwamba sasa angalau this time basi mrudi 100%. Kwa nini hampigi makofi? Tunapenda mrudi huko. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wengi ni wapya. Kwa hiyo kama wengi ni wapya ni kwamba shughuli ilikuwa ni ngumu sana. Maana wale waliokuwepo 20%, mara ya mwisho tulipata mafunzo ilikuwa ni tarehe 17 nakumbuka Januari ya mwaka 2016 kule Bunda. Waliunganisha na kipindi hicho mheshimiwa mgeni rasmi nafikiri kama ulikuwepo Ulikuwepo ya.
Nilikuwepo.
Kwa hiyo tuliunganisha Bunda pamoja na Serengeti. Na tukafanya mafunzo hayo kwa siku mbili. Watu wa PS3 nafikiri kwamba ndio walifadhili huo mpango na kwa ni mzuri sana. Sasa baada ya hapo tena hakuna mafunzo mengine yoyote. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata wale ambao wamo kazini ambao wamerudi bado vile vile wanahitaji kupata refresher course. Kwa sababu nyie ni mashahidi. Kwa wale ambao ni Waislamu wanafahamu ya kwamba Korani wanayo kila siku, lakini wanaisoma kila Ijumaa wakienda. Lakini na wale Wakristo pia Biblia wanayo, lakini kila mara wanakwenda kufundishwa hiyo hiyo. Kwa sababu binadamu ni msahaulifu. Sasa ukiangalia tangu mwaka 2016 mpaka sasa hivi ni kipindi ambacho ni kirefu sana. Kwa hiyo ndio maana nachukua nafasi hii kwa kweli kuyakaribisha mafunzo haya kwa mikono miwili. Na kama alivyosema mkurugenzi, ni kushukuru kwamba umesema mambo mengi ya utangulizi ukitoa picha kwamba kitu gani ambacho tunahitaji. Lakini napenda ieleweke mgeni rasmi ya kwamba sisi tumejifadhili sisi kama sisi kama halmashauri kutoka kwenye mapato ya ndani. Kwa hiyo hakuna mfadhili mwingine ambaye ametoka nje kuja kutufadhili. Na ni kwa sababu tuliona kwamba uko muhimu wa kupata haya mafunzo ili kuweza kurahisisha utendaji wa kazi zetu, lakini vile vile kuweza kuelewa sisi kama wawakilishi wananchi kwamba kitu gani ambacho inapasa kwamba tukifanye. Ni kweli ni kwamba wewe nafikiri mgeni rasmi hujapata nafasi ya kuhudhuria sana hapa, lakini yule msaidizi wako mwingine huwa anahudhuria. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine unakuta tunapoendesha vikao vyetu inawezekana kwa mtu ambaye si mzoefu sana asione tatizo, lakini kwa wale ambao ni wazoefu atajua kwamba kuna tatizo hapa. Na kama wewe huwa ni mwepesi sana kujua kwamba tatizo liko wapi, wewe nakufahamu. Lakini kwa wengine wanaweza kuja kaona mambo yanakwenda vizuri, lakini kwa sisi na yule mtu anayeelewa atajua kwamba hapa kuna kitu kinapungua. Sasa kitu kilichokuwa kinapungua ni haya mafunzo ambayo tumeyasubiria kwa muda mrefu. Na kwa sababu halmashauri yetu katika kipindi kuanzia hiyo 21, 20, 21, 21, 22 ambayo tulionayo, bado nafikiri kutokana na haya mambo ya corona na kwa sababu mapato yetu mengi yalikuwa yanategemea kule hifadhini, basi hatukuweza kuwa na makusanyo mazuri. Ukiangalia hata takwimu zimeonyesha kwamba namna gani ambavyo hatukufanya vizuri 2021, lakini pia hata sasa hivi bado tunapanda mlima kwa nguvu sana, lakini bado hatujakaa vizuri, ingawaje tunajua kwamba hatutakuwa kama jinsi tulivyokuwa mwaka jana, kwa sababu kuna improvement. Na kwa sasa hivi tunanichukua nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ambayo ameifanya kuhusiana na Royal Tour, kwamba ambayo tunategemea kwamba sasa tutakuwa na wageni wengi.
Na hata sasa hivi ukiangalia maeneo hayo ya hifadhi, sasa wageni ni wengi sana kutokana na hiyo Royal Tour ambayo rais wetu aliifanya. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba huko tuendako tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Lakini kwa sasa hivi bado hali si njema sana, lakini tukaamua ya kwamba tujibane ili mafunzo haya yaweze kufanikiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, nichukue nafasi hii kwa madiwani kuwaomba sana. Ni bahati mbaya nilikuwa naangalia hapo naona kwenye mahudhurio yetu ni kama watu wawili hivi watatu hivi hawajafika hapa. Lakini ni matumaini yangu kwamba watafika, kwa sababu haya mafunzo yalitangazwa vizuri na kwa muda mrefu zaidi kwamba yatakuwepo, na tulitegemea kwamba asiwepo mtu wa kumisi hata mmoja, ili kusudi kila ambacho tutakachokuwa tumekipata basi tukipate kwa pamoja. Na nikushukuru kwamba mkurugenzi umesema vizuri ya kwamba ni vizuri watu wawe huru kuuliza maswali, hata kila ambacho unafikiri kwamba hakiko ndani ya mada, lakini ili mradi kiko ndani ya serikali za mitaa na unahitaji kukifahamu, ni vizuri kwamba ukakiuliza ili watu wapate kujua. Lakini nikuombe sana hata kwenye mafunzo yako ujaribu kuelezea kwamba uhuru wa waheshimiwa. Tuna kanuni ile 26 ambayo inatuonyesha kwamba uhuru wetu kwamba uko namna gani. Lakini vizuri tukajua immunity yake ndani ya vikao na immunity yake anapokuwa nje ya vikao. Kwa hiyo lazima unajua kuna mambo yanaingiliana hapo, kwamba mtu anashindwa kuelewa kwamba uhuru ule una mipaka yake ikoje, imekomea wapi. Kwa hiyo mtu anautumia ule uhuru ndivyo isivyo. Kwa hiyo ni vizuri kwamba hata hiyo mada vile vile mkaweza kuizungumzia vizuri, ingawaje hapa kwenye ratiba sijaiona, lakini vizuri vile vile ikaelezwa. Lakini uhuru ndani ya baraza na mipaka ndani ya baraza. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri sana. Lakini namna ya kuhusiana na mahusiano yetu, nashukuru kwamba mkurugenzi amelizungumzia hili kwamba mahusiano yetu baina ya serikali kuu na serikali za mitaa, kwamba mahusiano yetu yakoje. Unajua kuna watu wanashindwa kuelewa kwamba mkuu wa wilaya ana nafasi gani, chama kina nafasi gani, na ukiangalia kwa mfano madiwani wana nafasi gani. Kwa hiyo kunakuwa na contradiction. Lakini naamini ya kwamba baada ya mafunzo haya hatutegemei hayo yote yaweze kuwepo. Ni kweli najua kwamba mafunzo haya ni ya muda mfupi sana, ni kwamba hatuwezi kupata vyote, lakini angalau vile ambavyo ni vya muhimu basi tuweze kuvipata. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa shukuru sana kwa kuja kwenu, nikushukuru sana vile vile mgeni rasmi kwa kufika, lakini niwashukuru sana walezi wetu wa Chama cha Mapinduzi kwamba wamekiongozwa na katibu wa wilaya wamefika hapa, lakini niambiwa vile vile mwenyekiti atakuwepo, kwa sababu hiki ni kitu muhimu, na wao ni wahudhuriaji wazuri vile vile wa vikao hivi, wakifuatilia ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyotekelezwa, na kwa sababu sisi tunatekeleza ilani hiyo, kwa hiyo wanakuwa kila mara nao wanafuatilia kuona kwamba namna gani tunajaribu kucapture mambo ya kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo niwashukuru kwamba mmefika.